TPO, nchi yetu, rais wetu, fahari yetu. Nchi yetu, rais wetu, fahari yetu. TPO. Kwa majina naitwa Kelvin Alphonse Zabloni, ni mwenyekiti wa taasisi ya Kizalendo hapa wilaya ya Dodoma mjini iitwayo Tanzania Patriotic Organization. Sisi ni taasisi ya kizalendo ambayo tumejipambanua kuishi uzalendo katika uhalisia wetu. Tumeamua kuishi uzalendo kwa nchi nzima. Tupo nchi nzima, tunahamasisha wazalendo. Ndugu yoyote anayewiwa kwamba yeye ni mzalendo, nafsi yake inamtuma kuishi kizalendo. Itambulike kwamba mzalendo huishi katika uaminifu, mzalendo ni mwaminifu, na ili uwe mwaminifu wewe tayari ni mzalendo. Hivyo basi tunahamasisha wote wenye kuwiwa kwamba wao ni wazalendo, karibuni kwenye taasisi yetu. Tupo sehemu mbalimbali, tupo Tanzania bara na visiwani, ila kwa hapa Dodoma mjini tunapatikana muda wote. Na pia hapa ukizingatia na ukiangalia kwa asilimia kubwa hapa tunaona viongozi wetu na waasisi mbalimbali, wao walikuwa ni wazalendo. Tunatamani watu wote wa Tanzania tuishi uzalendo. Ikumbukwe kwamba tutakapouishi uzalendo wetu tunapunguza maasi, tunapunguza mauaji, tunapunguza na vitendo vya kikatili, kwa sababu mzalendo ni mwaminifu, hata akiwa mafichoni anautenda uzalendo wake. Uzalendo tusiufanye tu imradi tuonekane kwamba sisi ni wazalendo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa anajiita mzalendo lakini uzalendo wake hauonekani kwa vitendo. Mzalendo utamtambuaje? Mzalendo utamtambua kwa vitendo. Ikumbuke kwamba mzalendo ni mwenye mapenzi mema kwa taifa lake, anajituma kwa masilahi mapana ya wananchi wote kwa ujumla. Mzalendo analinda amani ya nchi yake. Mzalendo ni mpatanishi. Palipo na mkwaruzano, mzalendo anawapatanisha ili amani izidi kutawala. Tuipende nchi yetu, tuitumikie nchi yetu. Na pia mzalendo anashiriki shughuli nyingi kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali yake. Mfano, tuna jukumu la sensa hivi karibuni. Mwezi wa 8 tutakuwa na swala la sensa. Mzalendo tunakuomba uwe namba moja kwenda kuhamasisha watu washiriki kikamilifu swala la sensa. Bila shaka tuna mengi sana kufahamu kuhusiana na wazalendo. Hivyo basi tuna tamasha kubwa sana la uzinduzi la wazalendo litakalofanyika hapa wilaya ya Dodoma mjini, ambayo itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 5. Tunakukaribisha yoyote yule uje ushiriki uone uzalendo. Tutakuwa na madarasa ya kizalendo yatakayotolewa na viongozi wa kongwe na wastaafu na wengine waliopo madarakani mpaka sasa, watatueleza ni nini namna ya kuishi uzalendo. Kwa hiyo yale madarasa ama zile semina za kizalendo zitatujenga na kutupa chakula cha kizalendo zaidi. Sambamba na hayo, tutakuwa na michezo mbalimbali ya kushindana, tutashindanisha michezo mbalimbali. Pia tutakuwa na michaka mchaka wanaita jogging. Tutakuwa na jogging, kwa hiyo ni sehemu ya hamasa pia. Na pia tutakuwa na huduma za kijamii kama kutembelea wagonjwa hospitalini, kutembelea wafungwa magerezani. Sambamba na yote tutakuwa na zoezi la upandaji miti kama wazalendo, eneo tutakaloonyeshwa na viongozi wa serikali ambalo lina uhitaji wa miti. Sisi kama wazalendo tutashiriki kwa pamoja kwenda kupanda miti. Bila shaka hapa pembeni nina mzee wangu mzalendo sana, yupo na gazeti lake anauishi uzalendo. Karibu mzee wangu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi naitwa Dabson Mnyili, nakaa Makole National Housing, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Sasa kwa ndugu wote mtakaosikiliza ujumbe huu, tunawaomba muweze kushirikiana nasi kwa sababu hii taasisi ya Wazalendo ni taasisi pana, inachukua kila aina ya kazi, rika, hata dini au mapokeo yoyote yale. Tunawaomba tafadhali, ili tuweze kuwa na nguvu ya kutosha, kila mmoja ambaye anajisikia kuwa mzalendo, maanake uzalendo umetajwa hapa ni kwamba kikubwa zaidi ni uadilifu na uaminifu kwa nchi yako, sio kupendelea fulani au fulani au kumchukia fulani au fulani kwa sababu ambazo hazipo wazi. Kwa hiyo wazalendo ni watakuwa kama vile wafuatiliaji wa hali ya halisi jinsi nchi yetu inavyokwenda, ili tuweze kufikia malengo kama yalivyopangwa na nchi yetu na wabunge wetu na nchi yetu pia. Hilo ndio la muhimu. Kwa hiyo tafadhalini jiungeni, kila mmoja anayejisikia kwamba anataka kuwa mzalendo, njoni kwenye tamasha hilo na wote Mtasikia yatakayotokea pale na mtaburudika na kuelewa kwamba mna haki ya kuwa wazalendo kwa ajili ya Tanzania yetu. Asanteni sana.
Na sambamba na hayo, na tutambue kwamba sisi hatubagui rangi, sura, kabila, umri wala mahali. Yeyote mwenye nafsi ya kuiwa kwamba mimi ni mzalendo tunamkaribisha. Sambamba na hayo, Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikumbuke kwamba sisi tunaunga juhudi zinazofanywa na serikali. Hakika tunaona na tunatambua kwamba kiongozi yeyote aliyeaminiwa na kupewa dhamana ya kuiongoza nchi ni mzalendo kwa taifa lake. Wenzio tupo hapa. Asante sana.